Naitwa Shetani wa Yanga au Baba Labiati. Nimekuja kwenye mchezo wa Yanga Africa, timu kubwa ambayo inacheza, timu inafunga leo huyu South Africa na kufa vyovyote vile. Hili ni pochi la watoto ambao Labiati alikuwa anajisaidia. Kafu wamenikabidhi, wanasema kwamba timu iliyoishia robo kaikabidhi ili kombe. Emediali, njoo chukue kombe lako hapa Taifa. Hili ni kombe lako Emediali. Wewe unaishia kwenye robo maisha yako, na tumeambiwa tuwacheke. Oh, wanaoshindwa maisha yenu ni robo. Simba maisha yenu ni robo. Simba mmeisha. Simba mna wachezaji. Simba mnachezesha wazee, mtawaua. Nilikuwa naomba serikali angalie kwa makini. Hao kina Onyango watafia uwanjani. Onyango kashaandika jameni, nyinyi nataka kuachwa. Yanga. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Tanzania anaowekeza mipira, tunamshukuru sana. Tuko sahihi. Mungu asante.
Jina langu naitwa Rashid Mandoa, ni mkazi wa Kwalimaua. Hii ni timu ambayo nilinaikubali, ndio maana nikaamua kujichafua mwili mzima. Sio mara ya kwanza kuja Taifa, ni mara yangu ya pili. Marumo leo mpira kipindi cha kwanza utakuwa mgumu. Utakuwa mgumu kwa sababu watu watakuwa na defense, ila Marumo alichopanda yeye anataka apate goli moja la hapa nyumbani kwetu, na sisi tunataka tupate magoli mawili. Tujiweke pazuri, tusiwe na mambo ya ugaigai. Hivyo tu. Nimejishoa mahali kwa sababu mshikaji namkubali sana, kwa sababu anajua kukaa na mpira, anajua kuscore, anajua kucheza na mashabiki, ndio maana anapata wepesi sana wa kufunga magoli.
Mnaendelea hapa. Kuna watu bado hawajagawa jezi.